Wetu wanaoishi pembezoni mwa vijiji vile ambavyo viko mpakani na Selous na maeneo mengine ya hifadhi, inafika hatua sio tu mazao yao, mpaka wao wenyewe uhai wao umekuwa na shida. Leo watu kwa mwaka sio chini ya watu 15 wanakufa kwa ajili ya tembo. Yaani wanapotaka kupambana ama wanataka kukimbia, uache mazao yako, lakini tembo atakula mazao na wewe akikuona na kuunganishia. Wangapi tumewazika? Sio wengi? Sawa. Sasa kwa nini leo tunapotembea jimbo hili tuone bendera za CCM? Kwa jambo gani? Tushukuru kwa kutuletea tembo, ama tushukuru kwa bei mbovu za mazao, au barabara mbovu ambayo msimu wa mwaka juzi mvua ilivyokuwa kubwa pale barabara haikupitika. Kuna waziri akaja na helikopta tukawa tunashangilia, Chama cha Mapinduzi kinatujali, waziri kaja na helikopta, mbona hakuja na gari kama yeye kweli anatupenda? Si alijua haipitiki? Mwananchi wa kawaida utaweza kupanda ndege? Njaa itatuuma. Huku barabara mnakumbuka ilikufa, huku barabara naye ilikufa, chakula kikapanda, kiroba cha unga kilo 25 tulinunua 52,000. Hao wabunge tunataka kuwachagua leo ambao wametoka Dar es Salaam wanazijua hizo changamoto? Sasa safari ni zamu yetu wenyewe, tuamue tuchaguane watu ambao naamini shida zote anazijua, yeye atalima, atahangaika na tembo kiasi kwamba atapokuwa mbunge akienda bungeni, jambo la kwanza atakalosema Liwale tuna shida ya barabara, na sio mbunge ambaye anaenda bungeni kusema Liwale wana shida ya barabara, yaani yeye anajitoa. Leo kuna mgombea ubunge au wagombea bunge, tumefanya makosa mengi, wabunge waliopita leo hawapo na wengine waliokuwepo. Leo tukikwambia tutafutie mbunge mmoja mstaafu tupeleke nyumbani kwake tukapate hata dawa, yaani mtu asife, tukimwona tu mbunge mstaafu mtu atapona. Kuna mbunge hapa tutamuona? Maana yake walikuja na wataondoka, si ndio? Kuna wagombea ubunge wamefika hapa leo. Mimi nazalia hawa wagombea, nazaliwa kuiona hii dunia, hawa wagombea hawapo hapa Liwale, yaani wameshahama Liwale, lakini leo wamekuja wanataka kutupambania Liwale. Hivi hao ni wa kweli? Wanawasifu huyo bwana msomi. Hakuna sio kwa msomi, ndio maana nimeshika mic hapa, sawa. Alafu hakuna kazi ngumu kama ya kulima, kazi ngumu kuvunja mawe na kuchimba mitaro, sio kwenda kusema bungeni na shida barabara. Hiyo ndio kazi ngumu. Inahitaji elimu. Elimu ya kujitambua. Ukipata elimu ya form 4, form 6 ama chuo inatosha, sio uanze kusema mimi ni mtu fulani, mimi ni mtendaji. Sio kweli jamani. Tunahitaji tupambane sahihi kwenye jimbo letu la Liwale. Ndugu zangu, leo mwaka huu mbaazi tumeuza shilingi 800 na kuna wengine mpaka leo hawajalipwa. Uongo? Hivi kwa kazi ya kilimo na kazi ngumu ya mbaazi kuuza shilingi 800 ni sawa? Sio sawa eh? Kwa nini sasa tunaiangalia Chama cha Mapinduzi kila siku? Yaani mtu anajinasi bwana, vaa jezi anatamba. Mimi Chama cha Mapinduzi bwana, unatamba nini maskini ya Mungu? Hata hujui asubuhi utaamka na nini, utakula kitu gani? Leo wakulima wako bize kwenye mikorosho. Lakini kuwauliza mwaka huu korosho tunafanyeje? Bwana si mwaka wa uchaguzi huu, bei yoyote si tutauza tu. Kweli una akili timamu, bei yote utauza biashara yako wewe? Kweli? Hivi kuna mfanyabiashara dukani atasema mimi bana sababu TRA siwaelewi, bei yote nitauza. Yupo mfanyabiashara huyo? Kwa nini mkulima ulizike mimi bei yote nitauza wakati unapambana na kupuliza mikorosho saa 11 alfajiri ama usiku unakesha, wanyama, visiki na vitu vingine unapambana navyo. Lakini leo unasema tu mimi bei yote bwana nitauza, si mwaka wa uchaguzi huu. Nani anasababisha habari hiyo? Kuna serikali hapo? Sasa lazima tumchague Mheshimiwa Salum Mwalimu Juma kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka yake hii aliyokuwa nayo ndio inatosha. Ni kijana mpambanaji ambaye atatupambania sisi, ambaye ndo anajua uchungu wa maisha ukoje, ana future maisha ya mbele. Leo unapomchagua mtu ana miaka tayari 65 70 hivi ataanza kutengeneza barabara wakati mwenyewe anajua iko jioni huyo. Lazima mtuchague vijana kwa sababu ndo tuna uchungu wa kwenda Dar es Salaam muda wote, tuna uchungu wa maisha mazuri, hivyo tutapambana na jimbo letu na vijana wenzetu, tunaona tunavyohangaika. Leo vijana unakutana nao niliosoma nao mimi leo, kuna wengine haraka haraka wanakuamkia, brother vipi? Kumbe nani hivi mchilili? Yaani mtu tayari ameshatingwa na maisha. Sisi kukaa mjini mjini kidogo ni nafuu. Kuna watu wanateseka huko vijijini, hali ni ngumu, wanalima wajui watavunaje, sio kuuza kwanza, watavunaje? Tembo ni wengi. Leo wakulima wanaishi maisha magumu magumu, alafu tunaambiwa ndio uti wa mgongo, na utatupinda kweli mgongo, sababu tutafanya kazi na hela hatupati. Ndugu zangu wanaliwale, leo nimesimama hapa kumwombea kura mgombea wangu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya CHAUMMA, ndugu Salum Juma Mwalimu, ambaye yeye naamini kuwepo yeye madarakani, mwenzake kijana hapa hawezi kuniacha, haki ya Mungu, hata waziri wa michezo nitapata.
Kwa sababu leo jimbo la Liwale halina uwanja wa michezo. Leo tukisema tupelekane uwanja wa michezo, pale kuna karai walitia udongo juzi, wameamua kusambaza kile kifusi kwa sababu tu helikopta itue kwa ajili ya kampeni. Lakini uwanja hautumiki. Leo watu wanafanya michezo kwenye viwanja vya shule. Leo vijana masharobaro wanafanya mazoezi kwenye viwanja vya shule, na kuna watoto wetu wadogo wadogo darasa la 6 la 7 wako humo humo. Kinazaliwa nini hapo? Sio shida hiyo. Vile viwanja ni vya watoto, ilitakiwa vijana wabaki kwenye viwanja vyao, lakini leo uwanja wa wilaya hauna kitu. Maanake leo tunapozungumzia michezo ni ajira, lakini Liwale kuhusu ajira ya michezo hiyo haipo. Yaani tumefuta kwamba ajira ya michezo Liwale haipo, si ndio? Kwa wasomi ajira tena haipo. Kwa wakulima tena sio tegemezi tena, hiyo haipo. Sisi tunaishije wa Tanzania? Ndio huku kujaa bodaboda za mkopo, si ndio? Mwisho wa siku kila mmoja na bodaboda ya mkopo, abiria anampata wapi kama wote wana pikipiki? Mwisho wa siku unazidi kuwa na maisha magumu. Leo bodaboda anakaa, anahangaika, anatafuta shilingi 5,000, lakini huyo kanjibai mwenye pikipiki yake anataka shilingi 7,000 8,000 kwa siku. Anaishije huyo? Unakuta kijana mwisho wa siku anatafuta, anapambana miezi 8 6, pikipiki anataka kuimalizia, anakuja ananyang'anywa, anabakia mtaani tena. Lakini mwisho wa siku, bwana, Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Jamani, acheni, fungukeni, pigeni kula kwa wingi upinzani muone. 2015 tulimpata mbunge mpinzani, hatukunufaika naye. Tulipata barabara za mitaa, hivi vilami vilivyoitiwa hapa hivi bajeti yao wao, japo walikengeuka na wao wakaunga juhudi, lakini yule ndio sababu tunao tuliwachagua wale wa kutokea kule kule, lakini wengine pia na umri ulishaenda, wakaona hamna cha kupoteza, wakaamua kuunga juhudi. Leo tuchagueni vijana ambaye tunapambana kwa ajili yenu nyie Wanaliwale. Sio shida sana kupiga tiki moja chwa kwa ndugu Salum Mwalimu, ukaja kwenye ubunge pale kwa ndugu Mchilili, ukaja na madiwani wa Chauma, unakuwa umefanya kitu cha maana, kwa sababu ndio vijana waliojitokeza kwenye jimbo la Liwale wachache hao, basi wanataka kupambana na hii serikali kuleta mabadiliko na maendeleo zaidi. Jamani, hii stendi kupitia utawala wa upinzani waliochukua haikutaka kubadilishwa hapa, haikuletwa stendi ya gorofa hapa kwenye mchoro. Lakini kilitokea nini? Sio Chama cha Mapinduzi wakasema tukiwajengea stendi hapa ndio tutakuwa tumeiacha Liwale, sio wao. Leo Chama cha Mapinduzi wamekwamisha mradi wa stendi hapa, lakini hao ndo tunawasapoti, ndio tunaishi nao, ndio, na ndio maana nilichagua mkutano huu kuufanya hapa kwa lengo hilo, kwamba ili eneo hili tulitakiwa tupate stendi ya kisasa. Chama cha Mapinduzi na watu na maslahi yao binafsi na mabanda hapa wakapeleka hilo jambo kuliondoa. Sasa kuondoa kwake ni kuandaa mpango mkakati tujenge sehemu fulani, lakini wao wakasema tu tunaondoa, tusijenge tu. Sawa, watu wanakasirika na mabanda yao, basi tafute eneo tujenge, lakini wao wakaamua kukanusha tu kwamba hapa hakuna kujenga, ipakijengwa popote, hata tukihamisha mradi tukijenga, basi ujue upinzani utaendelea kudumu hapa. Bora stendi zijengwe kama mbwai mbwai. Hivi waathirika wakuu ni nani? Sio sisi wenyewe? Kwa nini tunaunga mkono Chama cha Mapinduzi? Wameshindwa kuitawala nchi, ila kutuachia kabisa wanashindwa. Kwa hiyo wanaamua watuminye zaidi tupate akili, na sisi akili tunazo. Hivi unapouza mbaazi shilingi 600, ukiuza korosho 1200, tembo wamefunguliwa, wameachiwa kwamba mfungulia mbwa sasa hivi mpaka migomba ya mitaani kuleni. Hivi yote muone kama ni akili kwamba sasa CCM wanataka watukabidhi nchi, ila hawawezi kuwakabidhi kwa kuacha, lazima upige kula. Na waomba ndugu zangu Wanaliwale, tarehe 29 Oktoba sio siku nyingi sana kutoka hivi leo. Tuna changamoto tunajua kwenye mikorosho huko, na mwaka huu hali ya korosho ishakuwa mbaya, sijui tutaishije, tunafahamu. Na ndio uzuri wa mbunge mimi ambaye tunaishi wote hapa. Ukienda kwenye mikorosho utanikuta, kwenye ufuta, kwenye mbaazi nitashiriki. Uniambia hali yoyote ya korosho mwaka huu naijua ilivyo. Tutaishije sisi Wanaliwale? Na mvua inaanza kuja mapema hii, barabara zetu tunazijua, tutaishije? Kwa nini tusibadilike? Mimi naamini ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Salum Mwalimu madarakani akiwa Ikulu, ndani ya siku 100 tuna uwezo kuona chochote kinaanza ndani ya jimbo hili, kwa sababu mimi mgombea, mimi unafundi uliokuwa nao, naongea naye kwenye simu wakati wote, mgombea urais. Sasa hii sidhani kama naongea naye hali hii na akiwa rais labda simu yangu hatoiona, sidhani. Wengine wanakosa hiyo fursa. Sasa nichagueni tarehe 29, huku mkimchagua Salum Mwalimu Juma kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais kijana, rais wa masela, rais ambaye anajua changamoto zote za vijana wanazopitia, asimuliwi. Kwa sababu ukimchagua mzee kwanza, yeye itabidi akumbushwe, mzee bwana, siku hizi kuna vitu fulani, zamani pale ilikuwaga hivi. Huyu ni kijana ambaye hakumbushwi, shida anazijua. Lakini mgombea wenu wa ubunge, hata nikiwa bungeni sitoweza kupiga simu au mnipigie simu niambie Liwale tuna shida hii.
Mimi nikiwa bungeni nafahamu moja kwa moja kwamba Liwale tuna shida hii, naongea. Kuna mbunge mmoja aliyopita, yule mbunge nafikiri ilifikia hatua bunge limefika la wanachangia masuala ya umeme, yeye anasimama anachangia masuala ya barabara, wakamkalisha. Kumbe sababu kubwa meseji wakati inaingia, simu ilivyoita kupokea, alijua ni anapigwa lungu na watu wa nyumbani. Simu ilivyoingia meseji ya kusoma, akajua anaombwa hela na watu wake wa nyumbani aliowazoesha. Mwisho wa siku kumbe ile meseji anatumiwa ni muda wa kuchangia bajeti ya barabara, hali miundombinu. Yeye alikuwa yuko bize, meseji akasema hizo wananiomba hela tu. Mwisho wa siku anakuja kusoma meseji, tayari muda wa kuchangia umepita. Tumekosa wanaliwale haki ya msingi. Leo mimi sitarajii kupigiwa simu, sitarajii kutumiwa meseji, sitarajii kuandikiwa barua nikiwa bungeni. Nafahamu natoka nyumbani, nitaenda kule kazini, kule nitaita kazini, nitarudi tena nyumbani hapa. Tunaishi hapa, sina hata kiwanja, hata na Chingwea sina. Mimi ni wa hapa hapa. Leo tunachagua wabunge ambao Liwale tutasikia na kiwanja fulani vikule, kiwanja fulani kule. Haya maisha sio. Tunaopiga kura ni sisi. Alafu kuna vineno fulani utasikia wewe bwana mbunge una hela. Sasa unajiuliza huyo mwenye hela zinasaidia nini kuleta maendeleo? Au ni watu wachache ambao wataenda kuomba 2000 ni kujizalilisha? Chagueni mbunge ambaye ataenda kuwapambania wanaliwale wakati wote. Leo Liwale tuna mabonde makubwa ambayo tunaweza kumudu kilimo cha umwagiliaji. Mimi naamini kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kutufanyia chochote. Mabonde yapo, wanafugia tembo. Lakini kwa CHAUMMA inaamini tuna uwezo kuleta kilimo cha umwagiliaji tukapata chakula cha kutosha. Leo Liwale tunaishi kutegemea mahindi kutokea Songea. Uongo? Barabara tunayo? Iki katika barabara hicho chakula tunapata kilo 23 tunanunua 50,000, si ndio? Wakati mabonde tunayo, tunaweza kuzalisha kwa wingi, lakini tukadhibiti tembo, tukaweza kuvuna chakula cha kutosha Liwale tukaishi.